Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Mwamba bado anazidi kuonekana design kama analia sana na kuumizwa sana na kuteswa na kihisia kwa kutokuwepo kwa mwanadada Kajala katika maisha yake. Kiukweli Harmonize wiki hii ametrend, wiki hii ameshika mitandao kwa jumbe tofauti tofauti ambazo anakuwa anaziandika kwenda kwa mwanadada Kajala akimhitaji aweze kurejea tena. Lakini sema ndo hivyo sasa, kule upande wa pili design kama pako kimya sana kiasi kwamba mwamba angekuwa mtu mwingine basi angekata tamaa, lakini yeye anasema siwezi kukata tamaa kukuambia Kajala Masanja uweze kurejea tena kwangu na unisamehe vile vyote ambavyo nishawahi kukukosea. Unaona, jana nimetoka kukuletea jumbe tofauti tofauti na comment za watu wanasema nini. Nadhani nijitahidi kadri ya uwezo wangu, na sasa hivi bwana jamaa bado anaendelea kushusha jumbe tofauti tofauti. Kuna huu hapa anasema kwamba kiukweli ni mwaka mmoja sasa na miezi kadhaa, ni mwaka mmoja sasa umeweza kupita na miezi kadhaa, manake toka ameachana na Kajala Masanja. Anasema mwingine atakuja na ushauri kukuelezea kujifanya anajua kuliko hata we mwenyewe. Anasema anaweza kukufanya uone kama ni jana tu. Usikute siku zote alikuwa kimya, baada ya kuniona mie ndo ataanza ushauri mwingi. Unaona kwamba kuna mtu atajifanya atakuja na kuanza kukupa ushauri, kujifanya na kuelezea na anajua kuliko hata we mwenyewe. Anasema kwamba anaweza akakufanya uone ni jana tu toka Harmonize ameachana na Kajala, lakini usikute siku zote hizo alikuwaga ni kimya, lakini baada ya kumuona Harmonize ameanza mambo yake mitandaoni kuwa anamhitaji Kajala, basi atakuja na mashauri mwingi. Anasema wewe ndo unayajua maumivu, wewe ndo unanijua mimi. Anasema so usijali, mimi nina wewe katika maisha yangu, mimi nina wewe katika maisha yangu, na kitu ambacho mimi nitakifanya ni kukufanya wewe uwe proud na mimi. Unaona, kwa maana yake hapa Harmonize ni kama vile anamwambia Kajala kwamba kuwa makini Kajala, kuna watu watakuja na kujifanya kukupa ushauri mwingi, kule ukienda utaumizwa, kule ukienda utalia, kule ukienda utafanya hiki, mtoto wako sijui atatongozwa tena, mtoto wako sijui atafanya fanyaje. Lakini Harmonize anasema usikute kipindi hicho chote alikuwaga kimya kumshauri lolote Kajala kuhusiana na Harmonize, lakini tu baada mnafiki mmoja kuona Harmonize kaanza kumtaka Kajala kwa mara nyingine, basi unakuta anaanza kujifanya anakuja na mashauri mengi. Unaona, sasa anamwambia Kajala kwamba usijali mama, kwa sababu wewe ndo unayajua maumivu na wewe ndo unanijua mimi. Unaona, Harmonize yuko vizuri by the way. Ya, yuko vizuri sana kwenye vitu ambavyo anakuwa anaviandika, kiukweli yuko vizuri sana. Tusome hapa comment kidogo. Sasa kwamba maskini ya Mungu, Angela katoa video majuzi tu hapa, mpaka leo hata views 300,000 haijafikisha. Jamani, video na 700,000 sasa hivi inaelekea. Mwingine akaja akasema kwamba oh, kaka kumbe ni domo zege. Asema sasa ndo swaga gani hizi? Kumpigia demu hawezi. Si bora hata ampe kwamba si bora hata anunue mafuta ya kupikia ampelekee kama zawadi, huenda atamsamehe. Sasa kwamba huyu anafanya waonekana wa makonde wote bangi haziwapendi. Huyu mwingine akaja akasema kwamba hizi ni kampeni au ni nini jamani? Hapa mwingine akaja akasema kwamba oh, anasemaje? Anasemaje? Anasemaje huyu Harmonize bwana, kuna kitu kaonjeshwa sio siri. Unajua mwanzo nilijua ni kiki, lakini siku zinavyozidi kwenda basi nazidi kuamini kabisa kwamba hapa litakufa jitu. Mwingine sasa kwamba naanza kuona madhara ya widi. Kwa sababu kwamba jamani hii bangi eti Rayvanny. Mwingine sasa kwamba badala tuombe matukio yanazidi katika ulimwengu, yani ni kama kwamba yani ni kame okay. Anasema kwamba badala tuombe matukio yanazidi ulimwenguni, yani eti nikapiga magoti nikamwombee Harmonize na Kajala warudiane, yeye aombe tu mwenyewe, mimi siwezi kufanya huo upuzi. Kwa sababu kwamba danganya toto. Mwingine sasa kwamba da jamani, madawa kulevya yashazuiliwa na nchi, walikuwa wanajua madhara yake. Aise. Haya bwana, mambo ni mazito.
Mambo ni mazito, mambo ni ya moto. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba jamani, haki tuacheni hizi kiki jamani. Tayari Ibra ametoa wimbo wake leo. Na japokuwa ni wa majabu ajabu, lakini jamani Harmonize hata mpromote, kasha mpromote jamani. Kwa sababu kwamba yani kama litoto kwa hiyo mpaka sisi tuone jamani kwamba akili yake ni ndogo. Anakaa na kuanza kuandika vitu vya kipumbavu mitandaoni, badala aende kwake na kumwomba msamaha anaanza kutuandikia sisi tusaidie nini? Sasa kwamba dada umenichekesha kwa sauti sana. Nimecheka kwa sauti kubwa mpaka watu wamenishangaa hapa. Mgasa kwamba du, mwenye namba za Kajala jamani, naomba jamani, na mazungumzo ya faragha naye. Kwanza mganga wake ni yupi? Huyu hapa anaulizia mganga wa Kajala ni yupi, kwa sababu vitu ambavyo Harmonize bwana anazidi kuvifanya basi vinazidi kushangaza walimwengu. Kwa sababu kwamba mbona hii ni kama barua jamani. Mgasa kwamba sasa mbona ulitaka kifaranga, ulitaka kula kifaranga kama kweli ulikuwa umesimama kama baba. Sasa kwamba hakika mapenzi bila pesa utabembeleza hadi maji uite ma. Anasema kwamba na kila rafiki wa aliyekuzunguka utamuona kama adui yako, kwa sababu anakuwa hakusaidii chochote, au sio? Mwingine kwamba jamani, si aenda akamtongoza DM huko, ya nini sisi kuja kutuanikia? Kwa sababu kwamba ila kiukweli mambo haya nayapenda sana mie, especially amtokee Konde Boy. Kwa sababu kwamba wape gazeti la Sani. Huyu mwingine akaja akasema kwamba hivi leo Ibra si okay. Kwa sababu kwamba kwani hata namba zake jamani huyo Winfrida hana amtumie hayo magazeti, so why anakuja kuianika Instagram? Kwa sababu kwamba ila nimpe onyo aache kumtaja Van, okay, kwenye mambo yake ya kijinga. Jana bwana aliweza kusema kwamba Rayvanny, Kajala kama anamuhofia Rayvanny, anasema Harmonize anasema mimi sina noma na Rayvanny na kama ikitokea kwamba umeweza kunikubalia na umenipa nafasi, basi nitamuita Rayvanny aje nyumbani kwangu, tupate chakula cha mchana wote kwa pamoja, tupige pige story, kwa sababu anasema mimi na Rayvanny hatuna tatizo lolote, na Rayvanny anafahamu kwamba mimi sijawahi kumfanya chochote Paula. Kwa hiyo anasema kwamba Harmonize anasema hana shida kabisa na Rayvanny, lakini pia anasema hebu imagine Harmonize awe baba wa Rayvanny. Harmonize anasema kama akishakuwa baba wa Rayvanny basi hakuna mbwa yoyote ambaye atacheza tena na sanaa ya Rayvanny. Unaona? Kwa hiyo maana yake amepromise hilo kwamba light kama akiweza kurejea tena kwenye penzi lake na Kajala basi atamlinda hata Rayvanny pia. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.